Bado Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wanazidi kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na ni kwa sababu ya juzi kati kutokea story kwamba wana mahusiano ya kimapenzi Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, yani mtu na bosi wake. Sio kibaya kwa sababu mapenzi ndivyo ambavyo jinsi yalivyo. Mtu ana uwezo wa kumpenda mtu yoyote yule kwa sababu kupenda sio kuvunja sheria. Sasa moja kati ya story kali sana ni hii, na ni story ambayo kiukweli kila mmoja amekuwa akizungumzia sana katika mitandao ya kijamii. Na siku ya jana bwana, story imezidi kuwa kubwa sana baada ya mzee mzima Diamond kuweza kumposti Zuchu kwenye Instagram account yake na kuweza kuandika kitu huku akaweka alama fulani ya emoji ya moyo. Ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja amekuwa akikizungumzia sana katika mitandao ya kijamii. Na pia siku ya jana bwana, watu mbalimbali walikuwa wanasherehekea maeneo tofauti tofauti. Christmas ilikuwa ni safi sana. Na siku ya jana pia Diamond pamoja na Zuchu walibahatika kupata nafasi ya kutoka wawili tu kwa pamoja kuweza kwenda kusherehekea Christmas, na siku ya jana kwa upande wao ilikuwa ni nzuri sana. Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond kwa pamoja walipakia gari ile ya mzee mzima Diamond Rolls Royce wakiwa wawili tu na kwenda sehemu fulani ya kuenjoy. Diamond aliweza kushare video na mashabiki zake akionyesha akiwa na mrembo Zuchu huku akienjoy katika moja kati ya mgahawa mkubwa sana, au sio? Ni kitu kizuri sana kwa sababu wanazidi kuonyeshana mapenzi na ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja anafurahia sana, licha watu wengi kushindwa kuamini kuhusiana na mahusiano haya, wengi wakidhani kwamba ni kiki, kwamba Diamond Platnumz kwa sasa bwana ameamua kumtumia Zuchu kama kiki ili mwisho wa siku mambo yaende na vitu kama hizo. Sasa bwana, siku ya leo utafahamu story hii kiundani zaidi kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Kwanza kabisa tukirudi nyuma juu ya story hii, ni kwamba Diamond pamoja na Zuchu walikuwa na mahusiano kwa muda mrefu, ijapokuwa hakuweza kuwekwa wazi kwa sababu hakuhitaji kila mtu ajue kwamba wana mahusiano kimapenzi. Na pia unaambiwa kwamba hata familia mzee mzima Diamond pia ilikuwa haifahamu juu ya hili swala la Diamond pamoja na Zuchu, lakini baadaye zilipozuka kwenye mitandao ya kijamii kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, basi kila mmoja akashangaa sana. Lakini kila mmoja akaamini kwamba huenda swala hilo likawa ni la kweli kwa sababu familia mzee mzima Diamond wameweza kuzungumza swala hilo na kusema kwamba ni swala ambalo ni la kweli, lakini kuhusiana na swala la ndoa bado hawajajua na vitu kama hizo. Kwa maana kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hizo, au sio? Bwana Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao kwa upande wao pia wanazungumzia sana mambo haya katika mitandao ya kijamii, na anasema kwamba histori hii ni historia ambayo alifahamu kwa muda mrefu sana, licha ya kwamba watu wengi walikuwa hawaamini, akizungumza watu hawaamini, lakini kwa sasa ameweza kuweka wazi kila kitu kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Siku ya leo bwana, dada wa taifa Mange Kimambi aliweza kuposti kwenye IG yake kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond walikuwa na mahusiano kwa muda mrefu sana, na pia hawakuhitaji mtu yote ule ajue. Na pia kitu ambacho kipo nyuma pazia ni kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wako mbioni kuweza kufunga ndoa, kitu ambacho kiukweli kila mmoja ameweza kushangaa. Yaani ni kwamba Diamond kama anafanya surprise fulani hivi kwa mashabiki zake, kwa sababu hamna mtu ambaye alikuwa anajua kuhusiana na uhusiano wake yeye pamoja na mzee mzima Diamond, au sio? Sasa pia kitu kingine ambacho kimeweza kufanya watu waamini kwamba ni kweli Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano ya kimapenzi, tunafahamu kwamba kuna yule mtangazaji wa Wasafi TV kwenye kipindi cha Refresh ambaye kwa upande wake inasemekana pia alikuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond na pia aliwahi kuwa na mimba ya mzee mzima Diamond. Sasa usiulize kwamba ilienda wapi, lakini ndio story ambayo iliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu pamoja na yule mtangazaji walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Yaani Zuchu akiwa anafanya jambo lake basi lazima amshirikishe rafiki yake kwa ushauri na vitu kama hizo. Hivyo yule mtangazaji ambaye ni wa Wasafi pia alikuwa anamshirikisha Zuchu katika mambo yake mengine bila kufahamu kwamba Zuchu pia naye ana mahusiano na bosi wake ambaye ni mzee mzima Diamond. Yaani Zuchu Alikuwa analetewa mambo fulani hivi na yule mtangazaji kwamba Diamond hivi na hivi, yani anamlalamikia bila kufahamu kwamba Zuchu naye ana mahusiano na mzee mzima Diamond. Ndio story ambayo imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na ndio jinsi ambavyo ilivyo. Lakini bwana, kikubwa zaidi ambacho kwa sasa kinazungumziwa ni kuhusiana na ndoa. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba ni kweli tukio hilo litatokea au ni kiki tu kama jinsi ambavyo watu wengi wanaamini kwa sasa. Kwa hivyo ili uweze kuipata story hiyo, basi endelea kuwa na mimi hapa Zedee Media kwa kuweza kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kuturn on notification baada ya kusubscribe ili mtu wa kwanza kabisa kupata habari na story kali pindi tu ambapo zinajitokeza. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, asante sana kwa kuifuatilia Zedee Media.